Mwalimu Nyerere angekuwa hai, kwanza asingenyamazia maovu haya. Mwalimu Nyerere alimkosoa Rais Mwinyi akiwa rais wa nchi hii. Uongo kweli? Hadharani akamwambia nchi hii haiwezi kuongozwa na mke wako. Hii nchi inapaswa kuongozwa na mtu aliyechaguliwa. Na akaandika kitabu kinaitwa Tujisahihishe. CCM ambayo inajinasibisha na Mwalimu imebaki na mzee walau mmoja tu, Joseph Sinde Warioba, ndio ana uwezo wa kusimama akasema nyie mmeua watu na haiwezekani kuendelea kuua watu. Hivi mzee wangu, kwa sababu tuko Chadema tu, mimi nikichukua bunduki hapa nianze kuwapiga watu risasi hapa, nyie watu wa Chadema mtaogopa kunikosoa eti kwa sababu tuko chama kimoja? Uovu ni uovu, no matter anaufanya nani. Hata sisi ndani ya chama chetu, mtu akifanya uovu lazima tujifunze kumkosoa. Leo CCM ukimkosoa Samia wanasema unamtukana. Kama hapa nikifanya shughuli zangu, polisi hapa wanatetemeka matumboni kana kwamba wanaongea wao na ni mimi nazungumza. Nchi gani hii? Watu wamejaa hofu, watu wanaiba rasilimali za nchi, mbuga za wanyama zinauzwa, madini yetu yanaondoka kinyume cha utaratibu wa sheria. Hata ndani ya CCM kumwambia Samia unapeleka nchi shimoni, hawawezi kusema. Leo nimeona kwenye hilo bunge hilo ambalo halikuchaguliwa kunaenda kupitishwa finance bill, sheria ya fedha ya mwaka huu ambayo ina madudu kibao, nitaeleza baadaye. Na dudu mojawapo ambalo limependekezwa kupitishwa hapo kwa kifungu cha 69 inakwenda kuua nchi yetu. Lakini CCM wanafikiri ukimkosoa rais ni kukosoa, sijui ni kumkosoa Mungu labda, kwa sababu tunaona vyama vingine vikubwa duniani, hata chama cha ANC, Zuma alipoanza kufanya mambo ya ajabu na kuuza nchi yao, chama chao chenyewe cha ANC kikamwambia Zuma, jiuzuru, unapeleka nchi yetu pabaya. Zuma akaleta kiburi kwa sababu ni rais, wakamwambia ukileta kiburi, sisi chama tutaagiza wabunge wakupigia kura ya kutokuwa na imani na wewe, wakuondoe pale bungeni. Zuma akalazimika kujiuzuru. Rais Thabo Mbeki wa ANC alipokuwa anayumba kwenye uongozi, chama chake chenyewe kikamwambia ndani ya chama jiuzuru. Leo waziri mkuu wa Uingereza, nchi yenye nguvu ya tatu duniani, amelazimishwa na chama chake, amejiuzuru. Keir Starmer ameambiwa, wewe uliahidi uongo, ulioahidi utekelezi, jiuzuru. Leo CCM wanajiita chama kigenge cha wala rushwa, hakiwezi kumwambia Samia unapeleka nchi shimoni. Wakulima wanalia, wafanyakazi wanalia, polisi wanalia kimya kimya, hata wanapokuja kwenye mikutano yao wana hali mbaya kweli kweli. Wako hapa wengine watoto wao wanaumwa, wanawaza nikitoka hapa mtoto wangu nitamtibiaje? Ukienda kwenye maduka ya mikopo, unakuta polisi wameweka makadi yao ya benki waombe mikopo kabla ya mwisho wa mwezi. Nasema uongo? Walimu wanaweka kadi zao za mikopo, wanakopa mikopo kausha damu. Mwalimu anayekopeshwa kausha damu atakuwaje na utulivu wa fikra kufundisha mtoto wako aelewe kwenye dunia hii? Kila mtu analia. Chama cha Mapinduzi kinashindwa kumwambia Samia, nchi nzima inalia, hebu badilika. Kwa sababu Wajapani wanasema, bwana OCD, ukipanda train inayokupeleka usikoenda, shuka upande treni inayoenda kwingine unakotakiwa kwenda. Au kuna msemo wazungu wanasema, speed is useless when you are lost. Speed haina maana kama umepotea njia. Wewe unaenda Ubaruku, umegeuza gari unaelekea Rujewa, alafu unaongeza mwendo Unazidi kupotea zaidi. Ni vere ukasimama uangalie unakokwenda, uelekeze gari unakokwenda. Sasa nyie polisi na vyombo vya dola na CCM mnampigia makofi Samia wakati gari inaelekea kusikotakiwa kwenda. Tumekuja kuwakumbusheni ndugu zangu, gari yetu ambayo ni nchi yetu tunayoipenda sana. Tunazungumza mambo haya tukijua kabisa kwamba maisha yetu yako hatarini kwa kusema ukweli huu. Najua mimi na watoto wangu wazuri sana, na mtoto wangu anaitwa Grace, ninampenda. Ningependa niishi miaka mingi duniani hapa, lakini najua kwa kusema ukweli huu naweka maisha yangu kwenye mstari.